Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Mara baada ya kumaliza kushiriki kwenye ukarabati wa barabara ya Kolila Ngeji Sosia pamoja na kuchangia mifuko ya sementi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Malula wilaya ya Meru mkoani Arusha, katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya ya Meru ndugu Comrade Kennedy Mpumilwa amempongeza diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Lukumbo Ndosi kuendelea kutekeleza vyema ilani ya CCM. Comrade Kennedy ametoa pongezi hizo katika mazungumzo haya wanayoyafanya baada ya kazi yenye lengo la kufuatilia, kushiriki na kuujulisha umma utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 mwaka 2025 ya CCM kama ambavyo katiba ya CCM ibara ya 67 inavyomuelekeza katibu mwenezi kufanya hivyo. Mwenezi CCM Meru amefika katika kata hii kufuatia kualikwa na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Lukumbo Ndosi pamoja na viongozi wengine wa CCM kata na mwenyekiti wa kijiji cha Kolila, ambapo diwani huyu anaeleza maendeleo makubwa yanayoendelea kufanywa na uongozi wa CCM kwenye sekta ya elimu, umeme, maji, afya pamoja na miundombinu ya barabara kwenye kata yake. Hii ni Sauti ya Mwenezi TV. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili kupata taarifa zetu pindi tunapozitoa. Vile vile unaweza kukomenti, kushare na kulike.
Ndugu zangu, sisi wa Tanzania na Waafrika tunapenda kumsifia mtu akiwa amekufa. Tunasema huyu alikuwa mtu mzuri marehemu. Hapana, msifie mtu akiwa yupo hai, apate zile sifa zione. Na kitendo cha kumsifia mtu akifanya vizuri unamtia moyo. Kwa hiyo mimi nikaanza nikupongeze binafsi kama katibu mwenezi wa CCM wa wilaya ya Meru. Na pia nikupongeze kwenye hii barabara. Ilikuwa changamoto sana, lakini umepambana nayo. Nakumbuka kulikuwa na kikao fulani cha ndani cha mikakati kwamba kila kata ndani ya siku 60 kama nakumbuka barabara zifanye nini zipitike. Wewe umetekeleza. Kwa hiyo tumekuja, tumefanya kazi, tumeona hii barabara ina save watu wengi sana. Imekupa heshima, lakini imetupa heshima Chama cha Mapinduzi. Na Mama Samia anataka watu wa aina hiyo. Ndugu zangu viongozi wenzangu, Mama Samia anataka mambo matano. La kwanza, Mama Samia anataka kuwanyenyekea wananchi. La pili, Mama Samia anataka kuwa kimbilio wananchi wanapokuwa na shida. Lakini la tatu, Mama Samia anataka kushirikiana na wananchi kufanya kazi. Lakini la nne, Mama Samia anataka kusikiliza kero za wananchi. Wananchi wana kero gani? Tuwasaidie. Lakini la tano, Mama Samia anataka umoja wetu wa kitaifa na kujenga chama chetu. Basi hilo tu. Lakini kwa sisi kama wenezi, Mama Samia anataka tuwaeleze wananchi Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. Ndio maana leo hii mnaniona niko hapa. Wengine watasema kwa nini Kennedy yuko pale, mwenezi afanya nini kule? Hapana, sio mimi. Katiba inanitaka mimi nieleze CCM imefanya nini. Na CCM imeweka serikali yake madarakani, na ile ilani ndio wamekabidhiwa madiwani, amekabidhiwa mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Amekabidhiwa mbunge, amekabidhiwa mkuu wa wilaya na ilikuwa kwa idara. Kwa hiyo mtu wa kueleza hayo mambo ni mimi katibu mwenezi.
Salama baba.
Kwa watu wasishangae, mimi nafanya wajibu wangu kwa mujibu wa katiba. Na siwezi kutoka nje ya nini? Nje ya katiba.
Ya katiba hiyo.
Kwa hiyo nimesema Mheshimiwa Diwani, nikupongeze sana dadangu.
Nashukuru sana.
We pambana, usikatishe tamaa na mtu yoyote. Chama cha Mapinduzi kinaona, wananchi wanaona, na wananchi hawahitaji maneno, wanataka kazi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze pia kwa ushirikiano unaompa Mheshimiwa Diwani.
Shukuru sana.
Nimefurahi sana. Viongozi wachache unakuta kwamba na diwani wanaelewa, lakini wewe nimekupenda. Nimekupenda, tumpeni ushirikiano diwani.
Awali ya yote, kwanza nimshukuru katibu mwenezi kwa kuona kuna sababu ya kuja kuitikia wito wangu wa kumwalika kuja kutembelea miradi mbalimbali niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yakisimamiwa na Mama Samia Suluhu kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Mwenezi, barabara hii ya Kolila Ngeji Sosia ina historia ndefu. Nilipoingia kwenye uongozi nikiwa kama Mheshimiwa diwani wa kata ya Malula 2021, barabara hii ilikuwa haipitiki, ilikuwa ni kichochoro. Barabara hii imekuwa ni kichokoo sasa hivi.
Cha wananchi hata kukipenda Chama cha Mapinduzi, kwa sababu imeonekana kwa macho yote, hata watoka mbali tofauti na ndani ya kata, kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinatekeleza ilani yake kwa kiwango kikubwa sana, ikisimamiwa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Nisemee miradi ambayo Mama Samia Suluhu amenipa baada ya kupeleka hoja na kuzisimamia kwa kiwango kikubwa na kuonekana kwamba nina tija ya kupewa hoja miradi ile.
Sasa miradi
Kwanza kijiji cha Kolila nimeweza kupewa barabara, nimeweza kuomba umeme nimepewa, nimeweza kuombea choo cha Kolila milioni 5 nimepewa, nimeweza kuombea TASAF kaya maskini nimepewa, nimeweza kuomba miradi wa mikopo ya kina mama, vijana na walemavu nimepewa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kijiji hiki kimeupiga mwingi. Niliweza kuomba pia umeme nimepewa kwenye kijiji cha Ngejisosia. Niliweza kuiombea zahanati iliyokuwa kwenye lenta hii cha Ngejisosia, nilipewa awamu ya kwanza milioni 50 kutoka serikali kuu, lakini kwa sasa hivi nimepewa milioni 32 kutoka mapato ya ndani na imeshaingia na ujenzi unaendelea kwenye zahanati ile. Lakini pia niliombea shule ya sekondari, nilipewa madarasa mawili kutoka chini mpaka juu ya COVID 2022 iliyokuwa na gharama ya milioni 40. Lakini pia kwenye shule ile ya sekondari nimepewa milioni 11, nimejenga matundu 10 ya wasichana 7 na wavulana 3. Lakini pia nimeweza kupewa milioni 23 kwa sasa hivi nina madarasa ninayojenga pale. Lakini niliona kuna sababu ya shule ile kufanywa kidato cha 5 kwa sababu ilikwisha kuwa na kidato kile. Niliweza kuchukua hoja na kuipresent tena kwenye baraza la madiwani. Basi nilionekanika kwamba kuna sababu ya msingi sana kufanya kidato cha 5 na cha 4 pale. Lakini Mungu alivyo mzuri, Mama Samia Suluhu alisikia kilio hicho, amenikabidhi milioni 146. Ikiwa milioni 16 ni matundu 7 ya vyoo na milioni 130 ni bweni litakalojengwa pale kwa sababu ya kidato cha 5 na 6. Na sasa hivi madarasa yanaendelea, bweni linaanza na vyoo vinaanza kuchimbwa. Nampongeza sana Mama Samia Suluhu kwa kufanya hilo katika kijiji kile cha Ngejisosia na kata ya Malula. Lakini mwenezi ni kijiji cha Mrumangeni nimeweza kuweka umeme pia, nimeweza kumalizia madarasa mawili yenye gharama ya milioni 24.5. Nimeweza kumalizia choo cha wasichana kwa mfuko wa jimbo milioni 3.3. Nimeweza kuomba pia choo cha wavulana matundu 9 na nimepewa milioni 11 na imekwisha ingia, iko kwenye akaunti, ndio inafanywa utaratibu wa kuanzisha kazi. Lakini pia niliomba madarasa mawili shule ya sekondari Malula, nilipewa milioni 40 na madarasa hayo yanatumika kwa sasa yale ya COVID. Nimeweza kwenda kupima umeme kijiji cha Christmas, ambacho kijiji kile kwa juzi siku tatu zipitazo nimekwisha shusha nguzo 30 za TANESCO. Lakini nimeweza kumalizia choo cha shule ya msingi Malula yenye gharama ya milioni 3.3 kwa kupitia mfuko wa jimbo. Lakini pia nimeweza kuomba na kutetea hoja yangu choo cha shule ya msingi Mikuni kilichoko kijiji cha Malula, niliweza kutetea na kupewa milioni 5 na kile choo sasa hivi kinaendelea kukarabatiwa. Ndugu mwenezi, hayo niliyosema ni machache, lakini nina mengi, nina hoja nyingi ambazo kwenye makabrasha ambazo nimezitetea ili niendelee kuifanyia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa kama mheshimiwa diwani ambaye niliahidi nikiwa katika kampeni zangu za uongozi.
Asante sana.
Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Lakini pia tushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Nadhani ndizo tunapopiga makelele madiwani ndio matunda ambayo tunayaona sasa hivi. Kwa kifupi tu nishukuru kwamba tunawapongeza. Tunashukuru chama kwa kufuatilia ilani yenu ya Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru sana mwenezi wa wilaya. Kipekee mimi ni katibu wa CCM tawi la Kolila. Nashukuru sana kwa kuwa barabara hii italeta maendeleo mpaka kwa vijana ambao ni wadogo. Chama cha Mapinduzi kikileta kiongozi yoyote, kikipitisha kiongozi yoyote, Ni vijana tunapaswa kumsimamia na kumlinda. Tunatoa ahadi yetu, tunamlinda yoyote yule, mradi tu katiba ya Chama cha Mapinduzi imeshampitisha. Hatuna bifu na kiongozi yoyote atakayeletwa na Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Mr. Gift Agustino Mtenzi Fifi, ni mkazi wa Kolila. Mmeenda kugusa nyoyo za wananchi na jamii nzima kwa kazi mnazozifanya. Moja kati ya kazi ambazo nimezisikia na nikabidi niende kushuhudia ni ujenzi wa vyoo vya shule. Nimekwenda nikashuhudia. Pia kuna miradi ya umeme. Naona kwetu huku sisi, japokuwa watu walikuwa wanasema mwanzo tunavonunua huku viwanja kwamba mnaenda kuishi polini. Sasa hivi tunakuta kwamba kila sehemu kuna umeme. Mahitaji ya mwananchi anayapata kwa urahisi kwa sababu barabara sasa imekuwa ni safi. Kwa hilo mimi nawapongeza, nampongeza mwenezi, pia nampongeza diwani, mwenyekiti pamoja na mwenyekiti wa vijana. Sina la kusema zaidi, nasema nashukuru pia asanteni, kwa sababu tusiposema asante, kama mimi nilikuwa narekebisha gari yangu kwa mwezi natoa 250,000 ili nirekebishe. Sasa naenda kupunguza hiyo kosti, kwa lazima niwashukuru. Yaani mmenifuta machozi, mmenifuta jasho, na sasa ndo nakunywa maji.
Kama ulivyomuona Mheshimiwa diwani amejieleza kama vile yuko na kompyuta kichwani, anaeleza mradi mmoja baada ya mwingine. Hawa ndio madiwani wa Chama cha Mapinduzi kata ya Malula. Na haya ndiyo maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan, kupata viongozi ambao ni makini kabisa, ambao wanaweza kufanya kazi vizuri, lakini pia wanaweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama hivi anavyofanya diwani wa kata ya Malula. Kwa kifupi niseme kitu moja kwamba Sauti ya Mwenezi inatoa shukrani kwa watu wafuatao. Kwanza kabisa natoa shukrani kwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kuhakikisha kwamba anashusha miradi ndani ya kata, ndani ya tawi, kila kuhakikisha kwamba kila kitongoji na kila mtaa wananchi wanapata huduma. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais ana wasaidizi wake. Tunao Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye pia anapokea ile miradi na kushusha kwenye wilaya. Tunao mkuu wa wilaya ya Arumeru anaupokea naye anashusha kwa mkurugenzi. Tunaye mkurugenzi wa halmashauri akishirikiana na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu John D, wanashusha sasa kwenye nini? Kwenye kata. Na pale kwenye kata tunaye pia mwenyekiti wa halmashauri ambaye ndio bosi wa halmashauri. Anakwenda wanajadiliana kwenye baraza la madiwani, wanarudisha kwa madiwani. Lakini ndani ya kata tunaye mheshimiwa diwani ambaye pia anashirikiana kamati yake ya siasa ya kata kuhakikisha kwamba miradi inakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwamba viongozi wa CCM na mfumo uliopo wa serikali yetu, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru, niwape hongera sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini zaidi ya yote hongera sana Mheshimiwa Diwani. Mungu akubariki sana. Jamani, hili ni jembe na nyinyi mnaliona, halisomi mahali popote, linamwaga data. Asanteni sana. CCM oye! Mama Samia oye! Malula safi! Asanteni sana.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.